Kama haujaangalia part 1 hadi part 12 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na episodi hii hapa. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe kwenye chaneli yetu. Basi twenzetu. Baada ya Mrs. Kang kujua ukweli wote, akawa amechukizwa sana na Junja. Na Junja alivyomuona Mrs. Kang akiwa amebadilika, akawa amemuogopa sana. Walivyokaa na kutaka kuanza kuongea, ghafla kengele ya mlango ikagongwa, na Junja alipofika pale alishangaa kuona mtu anayegonga ni Mrs. Kim. Akawa anaogopa kufungua mlango, lakini muda huo Mrs. Kang akawa amefika bwana, akamwambia hebu fungua mlango wewe. Na huyo mtu aliyeingia pale akasema, jina langu mimi kusema kweli la mwisho sio Kim. Sasa Mrs. Kang akasema, ni nani aliyekukurubuni ili uweze kuanza kudanganya? Mrs. Kim akasema ni huyo hapa Junja. Junja akapiga magoti pale na kuanza kuomba msamaha. Akasema, nimefanya haya yote Mrs. Kang kwa sababu ya kulinda afya yako. Sikutaka kabisa uharibu afya yako kwa sababu ya mjukuu wako. Najua angekuja mjukuu wako angekuharibia afya yako. Hilo jambo lilimkera sana Mrs. Kang. Junja akawa analia vibaya mno, analia mno. Na hapo sasa Mrs. Kang akaanza kupambana kumtafuta mjukuu wake. Lakini Junja na yeye ikabidi naye aanze kupambana upande wake ili ampate kwanza yeye na kuweza kumwangamiza kabla Mrs. Kang hajafanya chochote. Lakini sasa kwa sababu Mrs. Kang alikuwa anawasiliana na yule director wa orphanage wa kile kituo cha watoto yatima, sasa Junja akawa amepokea taarifa nzuri sana baadaye kwamba yule jamaa alifariki kwa tatizo la moyo. Ikawa ndo relief kwake kwamba angalau Mrs. Kang hatompata yule na yule bwana hatompa taarifa kwamba mjukuu wake ni yupi. Upande wa pili sasa bwana Sodong aliendelea kumpenda sana Miso. Na kumbuka sasa hivi wameshakuwa engaged, yani wamechumbiana na nini. Wakawa wanasubiria siku yao nzuri. Sasa siku moja akawa ameplani kwenda kutoka out na nani na mtoto wao Dowon. Dogo akasema hapana, shuleni kumefanyiwa arrangement kwamba twende tukapige picha na wazazi wetu. Lakini sasa Miso alivyomwambia tutaenda mimi na wewe na Sodong, Dogo akaanza kupiga makelele na goma, anasema wewe mama bado na Sodong hamjaoana, haiwezekani mkanipeleka huko sijui nani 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 na nini. Baadaye Miso akawa amemind sana mtoto wake. Na Sodong akatoka nje akiwa na huzuni. Miso akamfuata na kumwambia mume wangu, mpenzi wangu, chibaba wangu, ili jambo naomba lisikukele hivyo. Lakini jamaa akamwambia mruhusu mtoto afanye kile anachotaka yeye, mimi moyo wangu ni mweupe sana. Basi bwana, siku ile Miso pamoja na Sobin wakaenda na mtoto kwenye movies na nini na shuleni, kwa sababu wanataka wapige picha ya familia. Basi akapiga picha ya baba, mama na mtoto mtu. Upande wa pili Yujong naye alikuwa anasherehekea birthday yake bwana. Akawa amepita pale akawaona. Miso naye akawa amemuona Yujong, akamwambia Sobin, tafadhali naomba ukamweleze mkeo ni nini kinachoendelea. Yujong akawa analia huku anaondoka anakimbia. Bwana Sobin akamkimbilia na kumshika pale. Akamwambia mimi ni mwanamke ambaye sina ndoto yoyote kuhusiana na wewe tena. Akamwambia siku zote hizo unanifanyia vitu vyote vya ajabu, lakini hata leo siku ya birthday yangu, uko na mwanamke mwingine unaacha kuja kunijali mimi mkeo ambaye ni mjamzito. Lakini Bwana Sobin akasema nisamee, nilikuwa sijui kama leo ni birthday yako. Ai, hilo jambo likali limemkata sana sana Yujang. Akashika tumbo lake na kuanza kuondoka pale. Sasa akiwa njiani wakati anaendesha gari, tumbo likamuuma sana. Ikabidi ampigie simu Junja. Junja akakimbia na kumfuata. Akashangaa kuona akiwa anatokwa damu sana. Junja akamkimbiza Yujong hospitalini haraka iwezekanavyo. Na alipokuwa hospitalini, ghafla binti wa watu akampata miscarriage. Ikawa ni ubaya ubwela, gusa achia twende kwao. Junja akamfokea sana Yujong ambaye alikuwa amelala hospitalini na maumivu makali, kumbuka. Akamwambia umefanya nini mpaka umemtoa mjukuu wangu? Na hapa Yujong naye akawa amejua kwamba kumpenda mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako ni kitu kibaya sana, kinaweza kukutesa maisha yako yote. Sasa bwana Sobin alipofika nyumbani na Yujong, akaamua hadi kumletea chakula siku ile kitandani na vitu kama hivyo. Na jamaa alivyomuona huyu mwanamke analia sana, akaamua kuachana naye na kumruhusu akapate maisha ambayo amekuwa akiyataka. Akachukua makaratasi ya divorce ambayo alikuwa ameandaa, akampa Yujong kama zawadi yake ya birthday. Kusema kweli hili jambo ni zito sana. Imagine siku yako ya kufurahia unapewa makaratasi ya divorce. Lakini Yujong alikuwa anampenda bado Sobin na akamwambia natamani au nategemea tungeenda wote Marekani. Akamwambia wewe ni wa kwangu. Lakini Junja akaja na mpango pale, akasema hutakiwi kuondoka, na hata kama ninyi wawili mtaachana, huyo mtoto inabidi mumuadapt tu, tutafanya mpango mimba ipatikane, itengenezwe na mtoto apatikane baadaye. Lakini sasa muda huo Mrs. Kang naye akawa ameingia na akawa amesikia kila kitu. Na baada ya Mrs. Kang kung'aka sana, Yujong akapiga magoti na kuongea ukweli wote na kusema kwamba Junja na Sobin walisema kwamba yeye akizaa huyu mtoto Wewe utawapa umiliki wa kampuni na utajiri wataupata. Hilo jambo lilimfanya Mrs. Kang ashtuke sana kiasi kwamba hadi akataka kufanyaje, kuzimia pale. Mrs. Kang akawafukuza wale wawili kwenye familia yake pale, tokeni nyumbani kwangu sasa hivi nyie wapuzi wawili, mtu na mama yake. Walikuwa wako hopeless na ikabidi waondoke usiku ule. Na Jinguk alijisikia vibaya sana kwa hilo lililokuwa linatendeka pale. Akasema kwamba mimi ndo niliye waruhusu hao wajinga wawili waje waishi hapa. Na jamaa akajisikia vibaya sana, akaamua ku resign nafasi yake ya chairman kwenye kampuni. Lakini dogo Sobin kule alikuwa hataki kabisa kuondoka kwenye kampuni. Akamwambia director kwamba andaa pesa na utafuata oda zangu. Lakini upande wa pili sasa bwana Sodong akaenda kumfuata mama yake na kumuuliza mama yake, kulikuwa kuna kitu chochote ambacho unacho mpaka leo kipindi kile ambacho mliniokota? Mama yake akachukua boksi fulani hivi ambayo ilikuwa na nguo za utoto na kumuonyesha pale. Kulikuwa kuna barua pia ambayo iliandikwa. Na kwenye barua iliandika vitu vigumu sana, kwamba mambo yalikuwa ni magumu sana na aliamua kuwekwa hivyo kwa sababu ya kile kilichokuwa kinaendelea kwenye maisha. Na Sara alivyoangalia ile bahasha akagundua kwamba ina signature nyuma ya bahasha ambayo imeandikwa Kang. Na hapo sasa Sodong akawa amegundua kitu kichwani mwake. Akaondoka na kwenda nyumbani kwa Mrs. Kim. Akawa amepewa barua ya aina ile ile. Na hapo sasa bwana Sodong akaamua kuanza kuitafuta familia yake sasa. Siku ile sasa Mrs. Kang naye akawa ameenda kudonate, yani kutoa sadaka kwenye kituo cha watoto yatima. Akamuuliza director pale, director mpya, kwamba ulikuwa unajua kwamba Mrs. Kim alikuwa anafanya kazi miaka 30 iliyopita kwenye hichi kituo? Na yule director akaanza kumfikiria pale, akatoa gazeti na kumuonyesha Mrs. Kim, na hapo alipoona sasa basi akaamua kuanza kumfuatilia yule Miss Kim sasa. Na hapo Mrs. Kang alijua kabisa kwamba inawezekana vitu vingi sana vimebadilishwa badilishwa na kuharibiwa haribiwa na Junja. Na hapo sasa Mrs. King akaamua kumpigia ile namba aliyopewa na nani, na director. Lakini mtu hakupokea bwana. Baadaye Mrs. Kim alivyorudi akakuta miss call na kupiga simu. Wakaanza kuongea bwana. Akamuuliza hivi ushawahi kufanya kazi kwenye kituo cha watoto yatima hapo awali? Mrs. Kim akasema ndio. Na baada ya kupata hiyo taarifa Mrs. Kang akawa very moved. Akamuuliza kwamba je, unajua mtoto yuko wapi yule aliookotwa miaka 30 iliyopita? Mrs. Kim akamwambia ni Sodong huyo mtoto. Oya, Mrs. Kang akashtuka sana baada ya kusikia ni Sodong. Akaanza kuzimia pale bwana. Lakini haraka kumbe Sodong alikuwepo around pale bwana, akawa amefika na kumuokoa bwana. Mrs. Kang akapelekwa hospitalini na aliumia sana kwa sababu ametumia muda mwingi na nguvu kubwa sana kumtafuta mjukuu wake, lakini kumbe mjukuu wake alikuwa naye siku zote hizo. Sasa Sodong akaamua kukaa pale ili amsaidie, lakini Junja akamfukuza kwa sababu Junja aliogopa kwamba Mrs. Kang akiamka atajua kwamba Sodong ndiye nani, mjukuu wake. Na baadaye Sobin naye akawa ameokota simu ile ambayo Mrs. Kang aliiangusha wakati anaongea na simu, si alizimia pale. Akawa amempigia simu Mrs. Kim, na Mrs. Kim alivyouliza ni nini kimetokea, Sobin akasema mimi ni mtoto wa Mrs. Kang. Akasema Mrs. Kang amepoteza kumbukumbu yake, so usihangaike naye kwa sababu hajielewi kwa sasa hivi. So jamaa akachukua ile simu na kuifungua fungua na kuitupa mbali. So Mrs. Kang alikuwa yuko katika koma kidogo na alikuwa haelewi kitu chochote muda ule. So huu ndio ulikuwa wakati sahihi wa Sobin kuanza kufanya mipango yake. Akamwambia Director Park afanye mpango kuhusiana na reserve, yani pesa zote ambazo zilikuwa zimekusanywa za kampuni, ili aweze kununua share kubwa sana kwenye kampuni. Katika kikao cha shareholders sasa, na Director Park akamnominate Sobin kuwa ndo chairman. Na Junja alivyosikia hizo habari akawa excited sana. Kumbe mipango ya mtoto wake na yeye ikawa inafanya kazi. Na Sobin alikuwa ni chairman wa muda tu hapo. Kama Mrs. Kim hatoamka atafarikia huko kwa moja kwa moja. So kampuni nzima itaangukia mikononi mwa nani? Mwa Sobin. Sasa pale wakaanza kuchakata akili yeye na mama yake. Sasa siku hiyo Sodong akawa ameenda kumuona Mrs. Kang tena. Junja akamfukuza kwa hasira sana. Sasa wakati jamaa anataka kuondoka akaona Mrs. Kang ametikisa nini kidole, Sodong akamuita daktari bwana. So madaktari walivyokuja na kumwangalia wakasema hiyo ni kawaida. Sasa Junja alivyorudi kule akawa anaogopa kwamba Mrs. Kang ataamka muda wowote. Basi akataka kumvua maski ile ili ashindwe kupumua, lakini akaogopa kwamba watamshtukia. So hapo Junja akawa haruhusu mtu yeyote duniani kote kuja kumwangalia nani, Mrs. Kang. Upande wa pili Sanaa naye akawa anamtafuta sana Jingu kwa muda mrefu sana, lakini bwana Jingu alikuwa ameshaacha kazi na ameenda zake kwenye trip kurelax kichwa chake na alikuwa amezima simu. Upande wa pili bwana Sodong alikuwa anafanya kazi ya usafi usafi siku hiyo. Akawa amepigiwa simu na Miso akasema nimeona signature ambayo ipo kwenye bahasha yako ambayo Mrs. Kang naye aliiacha kule wapi? Kwenye orphanage. Oya, na walipoenda kule sasa, director wa ile orphanage hakutaka kabisa kuachilia ukweli mzima.
Akaamua basi baadaye kuwapa namba ya simu. Sasa walivyopiga ile simu, ile simu ikaonyesha Mrs. Kang, na hapo ndio akawa amegundua kwamba inawezekana Mrs. Kang akawa ndiye bibi wa nani, wa mshikaji bwana. Walivyorudi nyumbani sasa, Mrs. Kim akawa amewatembelea nyumbani kwa kina Sodong, akasema siku kadhaa zilizopita kuna mtu alimpigia simu akasema kwamba ni bibi yako. Sasa Sodong akawa ameogopa sana. Akazichukua zile namba na kuandika, akagundua kwamba zile namba ni za Mrs. Kang. Na hapo sasa Sodong akawa amechanganyikiwa zaidi. Akamwambia Mrs. Kang inawezekana ndio bibi yangu. Upande wa pili sasa Bwana Sobin akawa amemwalika Director Park kwa kumfanyia ule uhuni waliofanya pamoja na Bwana Bohong kwa ajili ya kupata dina, kwa ajili ya kusherekea mafanikio ya jambo lao la kihuni walilolifanya. Lakini bwana, kwa siri, kumbe Bwana Bohong alikuwa anarekodi mazungumzo yao bwana. Kwa sababu Bwana Bohong alijisikia vibaya kwa kile alichomtendea Bwana Sodong. Baadaye akaenda kuonana na Sodong na kumwambia kila kitu na plani nzima aliyofanya Sobin. Baada ya kujua kila kitu, Bwana Sodong akaamua kwenda hospitalini. Kwa uzuri familia ya Sobin haikuwepo, yani pamoja na Junja hakuwepo pale. So jamaa alivyoingia tu ghafla Mrs. Kang naye ndo alikuwa anazinduka. Unajua damu nzito bwana we. Na Bwana Sodong akawa amemjua kwamba na kumidentify Mrs. Kang kama bibi yake pale. Na jamaa alijua kabisa kwamba Mrs. Kang alimtelekeza ili kuweza kumprotect mtoto wake kwa ajili ya reputation ya kampuni. Lakini upande wa pili sasa, Sobin alikuwa ameshachaguliwa kuwa ndo official chairman wa kampuni na Junja alikuwa amekaa pembeni yake akiwa anafurahia sana mafanikio ya mtoto wake. Lakini muda huo ghafla bwana Sodong akatokea na kuobject na kukataa. Akaamua kumexpose Bwana Sobin pamoja na yule director. Akati Sobin amechanganyikiwa pale, yuko confused sana, hakuelewa ni kwa nini huyu jamaa anamuingilia kwenye kila mambo yake. Akasema mkamateni huyo mshenzi huyo. Lakini akati anasema hivyo, ghafla Mrs. Kang akaingia akiwa kwenye wheelchair. Oh, ya patamu hapo. Akamwangalia Sobin kwa hasira sana. Junja naye akachanganyikiwa vibaya mno, wakaanza kumuogopa vibaya mno. Na polisi wakawa wamekuja na kumkamata Sobin. Junja akawa anakimbilia polisi na kumwambia msimkamate mtoto wangu tafadhali. Na hapo Sodong akachukuliwa na bibi yake kwenda kuona kaburi la mama yake. Sodong alivyoona picha ya mama yake, kusema kweli alifurahi, lakini aliumia sana moyoni. Na Mrs. Kang akawafurahia sana familia ya Huni kwa kumlea mjukuu wake kwa miaka yote hiyo. Junja alichanganyikiwa sana, akaenda polisi na kuwaomba umwachie mtoto wake. Wakamwambia toka, ondoka hapa. Junja akatoka na kwenda kwa Mrs. Kang kumuomba Mrs. Kang amruhusu mtoto wake, amsamehe. Mrs. Kang akamwambia kama mlikuwa mnaogopa sana kuwa punished, kwa nini mlifanya vitu vyote hivyo vya ajabu ambavyo mmefanya miaka yote hiyo? Mrs. Kang akaita walinzi wake wambebe Junja na kumtolea mbali. Junja akafukuzwa, akaenda kujilaza nje ya geti pale, analia, anapiga makelele. Akaambia niueni, niueni hapa hapa. Jinte mumewe akamwambia mke wangu kila kitu kimeisha sasa. Mambo yote ambayo uko nayo plani, uovu wako wote kwishne. Wakawa wameenda kwenye jumba moja ovyo sana yani. Washazoea kuishi kwenye jumba la kitajiri pale. Sasa wameenda kwenye jumba halina hata furnitures kudadadeki. Lakini Junja akamwambia kwa nini usitumie akaunti ya Sobin kununua hata nyumba? Jinte akamwambia akaunti zote za Sobin zimefungwa, so hatuwezi tukafanya kitu chochote. Alivyosikia yale yalimchanganya sana yale maneno, akazimia pale. Lakini muda huo bwana Jingu akawa amegundua na kujua kwamba mkewe alikuwa na mtoto alikuwa anaitwa Sodong, na jamaa alishangaa sana kwa nini mkewe hakumwambia ukweli kipindi kile. Na alivyokwenda kuongea na Mrs. Kang, Mrs. Kang akamwambia kuhusu mambo ya hovyo ambayo Sobin na mama yake wamekuwa wakiyafanya kwa muda mrefu sana. Akamwambia sitokuja kuwasamehe Junja pamoja na Sobin. Akaomba msamaha sana kwa Bwana Jengo kuhusiana na kile ambacho mtoto wake alikifanya kwa kumficha. Na Bwana Jengo kwa kuwa na hasira yoyote kuhusiana na mkewe, marehemu mkewe. Na hapo sasa wakawa wamesameheana pale na kuwa fresh. Upande wa pili, Yujang akaamua kwenda polisi kwenda kumchukua mumewe. Na walivyoonana alikuwa amesha saini zile document za nini? Za divorce, za kuachana. Akamkumbatia pale mwanaume aliyempenda kwa miaka yake yote. Alimpenda sana huyu mwanaume na kumuaga pale. Yujang akaondoka. Na Bwana Sobin alichanganyikiwa sana kumuona mwanamke aliyempenda sana anaondoka. Alivyoenda nyumbani kuonana na familia yake, wakamkumbatia wanalia vibaya. Baadaye akaenda kuonana na Miso na kumuaga Miso. Jamaa akasepa bwana. Sodong akamchukua Miso na kwenda naye nyumbani kwao kwa ajili ya kupata dina. Na Yuni alifurahi sana kumuona Miso. Mpaka Miso mwenyewe akashangaa, kwa nini Yuni ananikubali kiasi hiki? Akati alikuwa anitaki zamani, mama mkwe sasa. Na Mrs. Kang akasema naomba muoane haraka sana. Na akasema nataka muishi kwa furaha sana wajukuu zangu. Na Miso akawa ameitwa tena kuendelea kufanya kazi kwenye ile TV station. Na Yujang naye akawa anaondoka kwenda zake Marekani. Na hao wawili walivyokutana hawakuchukiana tena, waka shake hands pale.
Na kuagana vizuri. Upande wa pili Jinguk naye akawa amekuja nyumbani kwa Sanaa, akawa amekaa kwa mbali, afu akawa amempigia simu bwana. Na Sanaa alivyofika pale akamkuta jamaa, akamwambia mbona umekuja bila kuniambia? Sasa baada ya kukutana hao wawili walikuwa hawana cha kufanya tena kwa sababu mambo ndo yameshachanganyikana kiasi hicho. Na Miso pamoja na bwana yake walivyomuona mama yake walijisikia huzuni sana kuwaona hao wawili wakiwa kwenye hali hiyo pia. So alivyofika pale kutana na mama yake akamkumbatia kwa nguvu sana. Akamwambia mama, najisikia vibaya sana kuhusiana na wewe. Pole sana mama yangu. Na baada ya pale bwana, siku zikawa zimeenda sana na ikawa imefika siku ya harusi ya Miso na Sodong. Oya, ilikuwa ni bonge la harusi mwanangu. Harusi za kitajiri mbaya. Imagine mwanangu, mlikuwa na maisha ya kimaskini sana. Ghafla familia yako ina mpunga wa maana, alafu mnagonga harusi moja, ni matata vibaya mno. Na bwana Sodong alifurahi sana. Kwa mbali Sobin naye akawa anaangalia kinachoendelea, aliumia sana mshikaji sana. Sasa wakati anarudi nyumbani kwao akiwa anaendesha gari, akawa amepigiwa simu na mama yake. Kabla hajapokea simu ya mama yake, jamaa akapata bonge la ajali na akawa anamkumbuka happy moments ambazo alikuwa yeye na mtoto wake. Ilikuwa ni kipindi cha furaha sana kwenye maisha yake. Junja alipopata habari alikimbia sana kwenda hospitalini kumwangalia mtoto wake. Alivyomuona mwanae amelala kwenye kitanda cha hospitalini, aliumia sana na alijutia sana mambo mengi aliyoyafanya. Na ndipo alipojua kwamba yeye ndiye mtu aliyeharibu maisha ya mtoto wake Sobin. Baada ya Miso na bwana Sodong kuoana, wakahamia nyumbani kwa Mrs. Kang kabisa. Yani si ndio nyumbani kwao, watahamia wapi sasa eh? Oya, na Miso tayari yani mapema tu alikuwa ameshakipata kibendi bwana. Mimba hii hapa hii. Mrs. Kang alikuwa na furaha sana. Sana katika umri wake huo wa uzee naye alikuwa anapanga kwenda Marekani kwenda kusomea udaktari kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yake. Na sasa hivi wana hela, mtoto wake ana hela, si watamsomesha tu bi mkubwa eh? Kabla hajaondoka hakusahau kwenda kumsalimia bwana Jingo shambani. Hakuenda kumsogelea kabisa, alisimama tu kwa mbali kumwangalia. Upande wa pili sasa bwana Sobin alikuwa amechanganyikiwa na akili yake ilikuwa imefutika, amekuwa kama mtoto yani baada ya kupata ajali. Sasa kabla ya kuondoka sasa, Sanaa akaamua kumchukua mjukuu wake Dowun aende akamuone baba yake na bibi yake. Hawa wanawake walikuwa ni enemies kwa maisha yao yote. Na siku hiyo Sanaa akaamua kukaa na Junja waongee. Sanaa sasa hivi ameng'aa vibaya mno. Alafu Junja ni chokolaa mbaya. Junja akasema kwamba sasa hivi nikwambie shoga yangu, maishani mwangu nina wish moja tu. Na wish nipotee, nifariki, nisiwepo katika hii dunia tena. Na hivyo nina uwezo wa kumjali mtoto wangu maisha yangu yote. Na baada ya hapo Miso pamoja na mumewe wakaamua kwenda kumuaga mama yao, wakampeleka airport ili aende zake Marekani. Bwana we, na Sanaa alivyoingia kwenye ndege akasikia sauti ikimsalimia, hello Sanaa. Ili anageuka hivi akashangaa kumuona Jinguk akiwa anamfuata waende wote Marekani wakaenjoy maisha wazee. Unajua nao wazee bwana, tukiwa waenjoy maisha kizeezee. Asante sana kwa kuangalia movie hii. Nina uhakika mmeifurahia sana, na kama umeifurahia movie hii, tafadhali naomba uandike kwenye comment hapo chini kwamba nimeifurahia hii movie sana sana sana. Na msisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili nitakapoweka filamu nyingine uwe wa kwanza kuiona. Lakini pia bila kusahau, ninawapenda sana mashabiki zangu, ninawapenda ile kinyama. Oya, nani mwingine atafanana na ninyi mashabiki zangu? Mimi ninawakubali kinyama sana, nawakubali ile mbaya kwa sababu mnanifanya nivimbe, au vipi? Ninavimba kwa ajili yenu.